Shirikisho ama michuano ya CAF haiwezi kuwa shida kwa upande wenu.
Kwa shida haiwezi kuwa shida. Kwa sababu sio kama tumependa, ina maana ni CAF ndio aloleta hayo maagizo. Kama maboresho yatafanywa mpaka kukaribia kwenye tarehe, ina maana watakuja watakagua kama itafaa, watu watafanya watautumia. Wewe unataka kuniambia ina maana tusipocheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tutashindwa kupata matokeo au tutashindwa kufanya lolote? Hapana, hapana. Simba wana uwezo kufanya chochote kivyovyote. Umeelewa? Simba kwani hatujawahi kupata matokeo kwenye mechi za ugenini? Tumemfunga AS Vita, tumemfunga Plateau. Juzi kati tumemfunga SS Fraction nyumbani kwake. Bravos tumetoa sare nyumbani kwake, tumefuzu kupitia uwanja wa ugenini. Kwa hiyo nataka kuniambia tukitoka hapa mfano tukienda Rwanda tutashindwa na Simba kwenda Rwanda kwenda kusupport timu. Au Rwanda watakosekana mashabiki wa kuisupport Simba. Kwa sababu Simba inawakilisha East Africa. Maana yake unapozungumzia East and Central sasa hivi, Simba ndio mwakilishi wetu. Ndio alobakia kwenye mashindano ya kimataifa. Hakuna TP Mazembe, hakuna AS Vita, hakuna nani. Amebakia Simba. Kwa popote tutakapokwenda kwenye hivi viwanja, lazima tutapata nini? Tutapata support. Sio, umeelewa? Tutapata mashabiki. Kila sehemu tuna mashabiki. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi juu ya hilo. Siwezi nikajitoa mchezoni au kuwatoa mchezoni mashabiki wa Simba. Kwa sababu ikitokea kwamba Simba hatocheza Benjamin Mkapa, kwa hiyo ina maana Simba ndio itakuwa tayari ishapotea. Umeelewa bwana? Kwa hiyo vitu hivyo havipo. Simba anapata matokeo sehemu yoyote na Simba ana mashabiki sehemu yoyote. Na Simba atapata support sehemu yoyote. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba.
Bana, imetajwa Rwanda na Uganda pa kwa maana ya Mahoro pale ni miongoni mwa sehemu ambazo zinazotajwa sana kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza akafanya machaguo kwenda hapo. Kwa hiyo unavyozitazama nchi hizi mbili kwenye soka sasa hivi zilivyo, labda endapo wekundu wa Msimbazi Simba viongozi watafanya maamuzi ya kutoka nje ya Tanzania, kwa maana ya kuto kwenda Zanzibar, unatamani kuona Simba ikienda wapi kwenye nchi?
Mimi nadhani Uganda ndio ingekuwa sehemu sahihi sana, kwa sababu Uganda kwanza tuna mashabiki wengi. Kuna watu walikuja, mashabiki wangu mimi. Na mashabiki wengi sana Uganda walikuja. Sawa, mashabiki 24 walikuja na kosta yao ya chuo cha Makerere kuja kuishabikia Simba kwenye mechi ya dabi. Kwa Uganda na maana tuna mashabiki. Kwanza tuna Emmanuel Okwi. Kuna Juku Mushidi. Umeelewa? Wote walikuwa, tuna Mukwala. Si umeelewa? Wanatokea Uganda. Kwa hiyo Uganda ndio ingekuwa bora zaidi. Sio Rwanda. Rwanda kule ni kwa upande wa timu ya pili. Timu ya pili kule Rwanda ni kwao. Lakini sio Simba. Kule ndio tunaweza tukaenda tukahujumiwa. Lakini mimi ninachohitaji Uganda, kwa sababu Uganda kwanza hata ule Chitende mwenyewe anaipenda Simba, yule tajiri wa Vipers ana uwanja bora sana. Tunaweza tukaenda tukautumia. Na hata mechi tulivyocheza na Vipers, Simba walikuwa na mashabiki wengi kuliko Vipers wenyewe. Umeelewa? Kwa na uhakika kabisa ni kupitia Vipers ambao ni ndugu zetu, tunaweza tukaenda tukapata supporter kubwa sana. Kwa hiyo Uganda ingekuwa na busara zaidi, kwa sababu wachezaji wengi wa Simba wengi wametokea Uganda.
Yes. Ticha, tuje kwenye hili tukiachana swala la uwanja, ishu ya Joshua Mutale kama imekuwa ikiwaamsha sana wana Msimbazi, haonyeshi kile ambacho ilikifanya timu kwenda kumchukua pale nchini Zambia. Tatizo kubwa hasa la Mutale kwa namna ambavyo mnamuona limekuwa wapi?
Kwanza unajua hakuna mshabiki asiyejua uwezo wa Mutale. Kila mtu anafahamu uwezo wa nani? Uwezo wa Mutale. Si umeelewa? Isipokuwa kilichokuja kutokea, Mutale amekuja kupotelea kwenye mikono ya Simba. Na kilichompoteza mpaka sasa hivi hatukifahamu, kwa sababu ukiangalia mechi za kwanza yeye ndo alikuwa anafanya nini, anaanza. Mpaka mechi ya dabi ile ya kwanza tunafungwa 1-0. Yeye Mutale ndo alianza na yeye ndo alotoa assist ya kwanza ambayo ilielekea kwa Ateba, akaenda kutaka kumpiga chenga Diarra, Diarra akaucheza ule mpira. Na alicheza kwa kiwango kikubwa. Isipokuwa Mutale kuna upepo huwa unawapitia wachezaji wengi. Na hii mifano mimi nishaitoa mingi tu. Kama watu walitakiwa wamwache mchezaji, walitakiwa wamwache nani? Edwin Hazard, Real Madrid. Wangemwacha tu msimu ule ule. Edwin Hazard anatoka Chelsea, nani alikuwa afahamu kama Edwin Hazard alikuwa yuko vizuri? Lakini alienda kupotelea kwenye mikono ya nani? Ya Real Madrid. Sijui umeelewa. Kwa hiyo atakayempoteza, atakayemjenga Mutale ni mashabiki wa Simba, na atakayempoteza Mutale ni mashabiki wa nani? Wa Simba. Kikubwa tuendelee kumjenga kisaikolojia ili aweze kujengeka arudi katika uwezo wake. Lakini kwa performance hakuna mtu asiyejua kwamba Joshua Mutale alikuwa ni mchezaji wa aina gani. Isipokuwa ni upepo umempitia ndio mpaka sasa hivi anaenda nao. Sasa tukiendelea sisi kumdiscuss na kumjadili sana kwenye mitandao, ndiyo inaenda kumtoa mchezoni nani? Joshua Mutale. Nadhani hata uongozi wa Simba unafahamu uwezo wa Mutale, na ndio maana dirisha dogo hawakumwacha, kwa sababu kapotea ule mwishoni mwishoni mwa kuelekea dirisha dogo. Unaona, na kinachompoteza hakifahamiki mpaka. Kwa hiyo viongozi wanatafuta solution Watafuta njia sasa ya kumfanya Mutale arudi katika nini uwezo wake. Mimi naamini atarudi tu.
Lakini kwa kipindi hiki ambacho Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mechi za mwisho za msimu mnaelekea na mnautafuta ubingwa, kwa kile ambacho anakionyesha Mutale, nadhani ana nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza na kuonyesha kile ambacho alianza kukionyesha kwa mwanzo wa msimu.
Kuingia ngumu, ataingia mdogo mdogo kwa kutumia sabu, sawa eh? Mechi zimebaki chache, ataingia kwa kutumia sabu. Sasa vile yeye mwenyewe sasa ndo atajiingiza kwenye kikosi. Kila anavyoingia anatakiwa aonyeshe kitu. Lakini sasa kama ataendelea kuonyeshwa, na huku tunakoelekea tunaendelea kwenye kuijenga Simba mpya zaidi, dirisha kubwa inawezekana Simba wakaachana naye. Lakini sio kwa sasa, kwa sababu sasa hivi hakuna usajili. Hata ukipiga kelele unamtoa mchezoni tu, lakini mwisho wa siku hakuna kitakachofanya nini kitakachofanyika mpaka tusubiri dirisha kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani wana Simba tu wavumilivu, tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini.
Kama mtazikuta chini na msimu unaisha ticha.
Sasa utafanyaje? Hata ukipiga kelele sasa hivi atafanyaje? Sitabidi akae benchi tu. Kwani sasa hivi anacheza? Si anacheza hizi mechi ndogo ndogo? Umeelewa bwana, mechi ndogo ndogo kama zile, lakini mechi ya ligi ambayo iko tafu, huwezi ukamkuta Joshua Mutale anafanya anaanza. Kwa sababu wenye namba zao yupo Kibu, yuko Mpanzu ndo anaoanza. Kwa hiyo Joshua Mutale kama kuingia atakuwa anaingia kama nini? Kama sabu. Lakini mimi naamini anaweza hizi mechi chache akapewa nafasi akaonyesha kitu, akarudi mchezoni. Kuna mchezaji wa Arsenal. Nani huyu somebody hapa alipotea, alikuwa majeruhi, sasa hivi amerudi. Sasa hivi nadhani ana goli kama 6-7. Anaitwa nani huyu? Achana na Jesus. Nani huyu? Jina limenitoka.
Trossard au Martinelli.
Somebody Odegaard.
Martinelli na uzao.
Na uzao huyu. Si alipotea kabisa huyu. Lakini sasa hivi anafanya nini? Yaani ndio vitu, ndio mpira ulivyo. Liverpool wanamsajili nani? Wanamsajili Nuno Downs. Nuno Downs msimu wa kwanza alipotea, haeleweki anacheza mpira wa aina gani. Lakini sasa hivi si umeelewa? Yaani mpira ndivyo ulivyo, kuna upepo fulani unakupitia wewe, lazima upite nao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Joshua Mutale inawezekana sawa anapitia upepo, lakini baadaye tukamwacha akaja akaenda upande wa pili kwa akawa mchezaji mzuri tu.
Kwa wana Simba sasa mna kipi cha kufanya kwa Mutale?
Tusiendelee kupiga kelele na kumtoa mchezoni. Hebu tuache benchi la ufundi lifanye kazi ya kumrekebisha huyo mchezaji pamoja na viongozi. Tuwaachie kazi yao. Kwa sababu Mutale sio mpira, Mutale inatakiwa ni saikolojia ndio itumike. Na vitu hivi vinafahamika, tradition zipo ambazo zinapoteza wachezaji. Hawa wachezaji wenyewe inawezekana kwa wanatupiana vitu, wanachezeana, hivyo vitu vipo. Umeelewa? Watu wanagombania namba, kuna vita kugombania namba, na uchawi umetajwa mara 72 kwenye vitabu vya dini. Kwa hiyo uchawi upo. Mtume wenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa, Isa bin Maryam alirogwa, Musa mwenyewe alirogwa. Kuna visa vingi vya uchawi. Kwa mfano kama kile kisa cha Musa na Firauni. Firauni anaita wachawi wake, Musa, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, dondosha fimbo inakula manyoka yote ya kichawi haya. Kwa hiyo uchawi upo, usiukatae. Inawezekana kwa wachezaji wenyewe wanachezeana au upande wa pili wanamchezea huyu mtu, na sio yeye tu anaochezea, wachezaji wengi tu. Inawezekana hata ule uwezo wa Ateba sio uwezo wa Ateba huo. Si umeelewa? Kwa sababu Ateba ana uwezo mkubwa sana ukimwangalia. Lakini unaweza ukakuta sometime anatoka, sometime anaingia, sometime anatoka. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira wa Tanzania. Mpira wetu, ligi yetu ni kivyetu vyetu.
Mpira wa Tanzania huo. Mambo mengi.
Mambo mengi.
Ticha, hatujamaliza bana. Sema matamko yameendelea kuwa mengi.